Azizi Stefan Ki anamwangalia Yechap kwake Jesus Moloko. Moloko anamwekea Fistoni Kalala Mayele. Mayele kwake Faisal Salum anatani kwake Faridi Musa. Gol! Ni Faridi Musa Maliki anaitanguliza klabu ya Young Africans katika mchezo huu wa marejeano, na Yanga wanaongoza goli moja kutoka kwake Faridi Musa Maliki.
Wamesumbua mahakama bwana, wamepigika hapa Zalan na Farid Musa Malik, nyota wa kimataifa wa Tanzania, mwamba huyu hapa Kingi
Anawaambia nawapenda wananchi, ndiyo kwanza tumeanza. Anapiga pasi, anapiga mayo pale mlinzi wa Zalan pale, anaangalia kwake Moloko. Moloko kwake Aziz Ki anatani vizuri, apiga pale gol! Ni Azizi Stefan Ki anaangalia na kufungua mlango ambao ulikuwa ni mgumu kwake, na akianza kuandika akaunti ya goli la kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yani ligi ya mabingwa. Ni hili goli lake la kwanza, lakini goli la pili akiwa katika ardhi ya Tanzania. Joshua Boy kwake Aziz Ki, Stefan mwenye mafungo yake anaochota kwa juu kwake Fistoni Mayele, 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 gol! Huyu ni Fistoni Kalala Mayele ambaye kama ulikuwa umjui tayari alikuwa na ati katika mchezo uliopita, na leo hii anaanza kufungua akaunti ya magoli. Hakuna mtu ambaye atamani kuwa naye Fistoni Kalala Mayele. Kwa Faisal Salum, Aziz Ki anaangalia ipenyesha hapa, anapiga ndefu kwake Romalisa. Romalisa anajaza ndani, gol! Ni yule yule anaenda kutetema katika pembeni kwa mashabiki, anawaambia twendeni tuteteme, mi Fistoni Mayele, si mwingine ni Fistoni Kalala Mayele. Goli la pili katika mchezo huu, lakini goli la nne katika mchezo huu. Jamani, jamani, ni ubaya wa namna gani ambao anawaonesha kwamba mimi sio kuchezewa hata mara moja. Ni mtu ambaye ni hatari kumwangalia wakati wote unapokuwa katika lango lako. He, huyu ni yule yule Fistoni Kalala Mayele, goli lake la pili katika mchezo huu. Kwake Jobu, Jobu kwake Shua Boy analainisha, piga wapi pale, pasi anaweka kwake Fistoni Kalala Mayele. Mayele anaangalia kwake Jesus Moloko, Moloko, Moloko anapiga ndefu, Moloko, gol! Niliongea dakika chache zilizopita kwamba huyu ni King Fistoni Kalala Mayele. Ni goli la tatu katika mchezo huu kwake yeye, lakini goli la tano kwa upande wa Yanga klabu Sport ya Yanga, lakini goli hat-trick ya pili katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni striker wa aina yake Fistoni Kalala Mayele. Zalan 0 Yanga 5. Hii ni babu kubwa kweli kweli, mashabiki wameitika, mashabiki wanacheka, ni pumzi ya moto kama sio ya joto wanaoipata katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wameutamani mchezo kwa mara nyingine tena, wakishusha kipigo cha mbwa mwitu kweli kweli na pumzi ya moto ambayo wameipata Zalan, na huenda itakuwa hadithi kwao kule ambapo atafika kwamba Yanga si klabu ya kuchezewa chezewa hata mara moja, kwa hiki ambacho ameonyesha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na Yanga baada ya ushindi huu watakutana kati ya St George ama Al Hilal ya kule Sudani. Nini ambacho kitakuwepo mchezo wa mara ya kwanza ama ya awali katika mashindano hayo? St George walibuka na ushindi wa goli 2-1 na mchezo wa pili utapigwa pale katika uwanja wa nyumbani wa Sudan wa Al Hilali. Yanga wajipanga gani ambavyo imekuwa hivi ndivyo ambavyo Yanga wamepata mabao yao yote matano katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki waliitika, mashabiki walitokea. Mimi nikutakie kuendelea kusikiliza vyema kabisa Moko TV kwa matangazo mbalimbali ya mpira wa miguu na hata vile ambavyo visivyokuwa mpira vya miguu tunakuletea huku. Usisahau kusubscribe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.